Siku ya leo nilikuwa nafikiria sana kuhusu neno la Mungu ambalo litatuongoza leo, kwa sababu kwa ukweli tukitaka kufunguliwa mpaka tulisikize neno la Mungu. Neno la Mungu linasema imani inakuja kwa kusikia neno la Mungu. Ukiwa ignorant kwa neno la Mungu, uko na shida kubwa sana, kwa sababu kila baridi inakuja itakubwaga chini. Kwa hiyo tunaposema neno la Mungu, sikiliza vizuri, ulikariri vizuri katika kinywa chako, na muujiza wako utaupata. Tunasoma katika Luka mlango wa 8. Tunataka kuona imani ya mwanamke mmoja iliyofanya kazi ya ajabu ambayo haijaweza kufanyika katika imani zote. Luka Mtakatifu mlango wa 8 mstari wa 43 hadi 48. Mwanamke mmoja ambaye ametokwa na damu kwa muda wa miaka 12, aliyekuwa amekarimiwa mali zake zote kwa waganga, asipate kuponywa na mtu awaye yoyote. Alikwenda nyuma yake akaugusa upindo wa vazi lake, na mara hiyo hiyo kutokwa damu yake kulikoma. Yesu akasema, ni nani aliyenigusa? Basi watu wote walikana kabisa. Petro alimwambia, Bwana mkubwa, mkutano haya wanakuzunguka na kukusonga. Yesu akasema, mtu amenigusa, maana naona ya kuwa nguvu zimenitoka. Yule mwanamke alipoona ya kwamba hawezi kusitirika, akaja akitetemeka, akaanguka mbele yake, akamweleza mbele ya watu wote sababu yake ya kumgusa na jinsi alivyoponywa maradhi. Akamwambia, semeni, akamwambia, binti, imani yako imekuponya, enenda zako na amani. Bwana abariki neno lake. Wapendwa, mwanamke ambayo tunasikia habari zake sio mwanamke alikuwa na furaha. Mwanamke huyu alikuwa na shida. Shida ya mwanamke huyu, alijaribu sana kutumia mali yake apate kupona, lakini hakupona. Ilibidi atafute hata waganga, lakini hakupona. Aligharamika sana kwa ajili ya shida hii ya kutokwa na damu na hakupona. Kwa hiyo mwanamke huyu alishangaa vile atafanya maisha yake, kwa Kwa miaka 12 alikuwa katika mateso haya. Mateso haya yalikuwa mateso makubwa kwa sababu kuna sheria ambayo ilikuwa imewekwa katika nchi, na sheria hii ilikuwa imeweza kuwekwa pamoja na makuhani na Wayahudi, na imepitishwa ya kwamba awaye yote atatokwa na damu, mtu huyo ni najisi. Kwa hiyo hafai kabisa hata kuja karibu na walio hai. Hiyo ndio shida ambayo ilishangaza sana. Kwa hiyo ninataka tuangalie mateso ya mwanamke huyu, ndio tuone uamuzi wake ulikuja namna gani. Kama unaweza kujisaidia zaidi na neno la Bwana, waangalia mambo ya Malawi, ya Walawi, mambo ya Walawi mlango wa 15 kuanzia mstari wa 25 hadi 27, unaweza kuelewa hali ya mwanamke huyu. Mambo ya Walawi 15 mstari wa 25 hadi 27. Hivi ndivyo ilivyokuwa katika sheria. Mwanamke kama akitokwa na damu na damu yake siku nyingi, nayo si katika majira ya kutengwa kwake, au kama anatoka damu kuzidi majira ya kutengwa kwake, siku hizo zote za kutokwa damu yake yunajisi kwake, atakuwa kama alivyokuwa katika siku za kutengwa kwake, yeye yunajisi. Na kila kitanda alichokilalia katika siku zote za kutokwa damu kitakuwa kama kitanda cha kutengwa kwake, na kila kitu atakachokilalia kitakuwa najisi, na kama unajisi wa kutengwa kwake. Na mtu yoyote atakayevigusa vitu vile atakavyo vitakokuwa najisi, naye atazifua nguo zake na kuoga majini, naye atakuwa najisi hata jioni. Mambo haya ya kuwa najisi ilikuwa ni sheria kali sana, sheria ambayo ilifuatwa. Kwa hiyo mwanamke huyu katika mateso yake ilibidi atengwe na watu, atengwe na masinagogi, atengwe na watu wa dini, atengwe na jamii zake, asiguse chochote, na mtu yoyote atagusa chochote alichokigusa atakuwa najisi. Kile kitanda alichokilalia kilikuwa ni najisi. Kwa hiyo mtu yoyote alikuwa hafai kushika kwa kitanda hicho. Mwanamke huyu katika mateso yake, hata bwanake aliwachana naye, kwa sababu mwanamke huyu ni najisi, ametengwa na watu, hawezi kabisa kusongelea chochote atakachokikalia Yoyote atakayekaa hapo atakuwa najisi mpaka jioni, atakuwa ni najisi. Kwa hiyo ilibidi hata kuingia ndani ya hekalu asiruhusiwe, kwa sababu mwanamke huyu ni najisi. Mwanamke huyu alikuwa ame outcast, watu wamemkataa, watu wamemtenga, jamii yake walikuwa wamemwacha, rafiki zake walimkataa, bwanake alimkataa, majirani zake walimkataa. Mwanamke huyu alifanya bidii katika maisha yake atafuta uponyaji. Mwanamke huyu alifanya bidii katika maisha yake afunguliwe kama wanadamu wengine, lakini haikuwezekana. Mwanamke huyu alikuwa na mali, mali yake yote iliisha. Akienda kujaribu kila aina ya waganga, walikula mali yake yote wakamaliza. Angalia huzuni uliomwingia mwanamke huyu, angalia matapiko mwanamke huyu alipitia. Alikuwa ndani ya kilio, alikuwa ndani ya kuhuzunika, kwa sababu yeye amepata shida ambayo hajui ilitoka wapi. Hakupenda kuwa mgonjwa, hakupenda kuwa na shida kama hii, lakini wanadamu ni wanadamu. Hata wewe una matatizo. Pengine ulipokuwa na vitu watu walikupenda sana. Pengine ulipokuwa uko na maisha mazuri, kuna watu walikupenda sana. Pengine ulipokuwa na mali, kuna watu walikupenda sana. Pengine ulipokuwa unaendelea vizuri, kuna watu walikupenda sana. Lakini saa hizi watu hawana haja na wewe. Wengine waliposikia huna kitu, hata kukusalamia wanakuhepa. Wengine wamekutupa maisha yako, hawajui kama wewe ni nani. Wengine wanafikiria wewe hali yako ilivyo utaendelea hivyo maisha yako yote. Wengine wanafikiri hata mtoto huyo wewe huna haki ya kumpata, wanafikiri hutapata mtoto kabisa. Wengine wanafikiri haya magonjwa ambayo yamekupata hayatatoweka. Wengine wanafikiri hali yako ambayo ina mateso mengi, wanafikiri haitaisha. Mwanadamu huwezi kumtegemea, mwanadamu huwezi kumwamini. Wakati wowote anaweza kukutema, wakati wowote anaweza kukuendea kichini chini, wakati wowote anaweza kukutupa. Lakini Yesu mwana wa Adamu aliyetumwa kwa ajili ya maisha yetu, alivumilia na wanadamu, aliishi na wanadamu, aliona tabia ya wanadamu, aliona vile wanadamu walivyo, aliona wivu uliowajaa, aliona madharau iliyowajaa, alifika kila mahali, alikuwa na moyo wa huruma, akiona mateso watu walikuwa nayo. Aliingia ndani ya vijiji, alienda mpaka sokoni, alitembelea mashambani, akiangalia hali ya watu vile walivyo. Yeye huyo Yesu ndio anajua shida yako. Huyo Yesu ndio peke yake hatakutupa. Huyo Yesu ndio peke yake atakuhurumia, sio mwanadamu, sio watu wa dunia hii. Tumtegemee Yesu hata siku ya leo, tuone mkono wake leo. Mwanamke huyu ilibidi awaze juu ya shida hii, Na katika mawazo ya mwanamke huyu ambaye alikuwa amevunjika moyo, ambaye alikuwa hajui atafanya nini, alisikia Yesu amefika karibu na kwake. Mwanamke huyu aliketi akajiuliza, leo mimi nitafanya nini? Mateso haya yote, hakuna mwanadamu amenisaidia. Tabu hizi zote imepata miaka 12, watu wamenitenga, watu wamenidharau, watu wamenitupa, watu hawanihitaji, hata bwanangu ameniacha. Leo mimi nitafanya nini leo? Ni Yesu peke yake tu ndio nitamkimbilia. Ni Yesu peke yake tu ndiye atanihurumia hali yangu. Lakini kitu mwanamke alifanya cha ajabu sana, imani yake alitengeneza imani yake peke yake, hakumwambia mtu yoyote. Imani yake aliitengeneza peke yake, hakuambia hata jamii. Na imani aliyoitengeneza, it was going to do extraordinary things, kwa sababu alisema, mimi leo enough is enough. Nimeumia, nimeteseka, nimetukanwa, nimedharauliwa, nimeambiwa majina, nimekanyagiwa chini. Leo mimi ninafanya kitu kimoja. Mimi sijali, ninajua mimi sitakani niwe karibu na watu watakuwa na jizi. Ninajua nikifika karibu na watu watanitupa. Ninajua watu wakiniona hawatakubaliana na mimi kabisa, kwa sababu hakuna yoyote anataka awe na jizi. Lakini hawa watu hawaniwezi. Imani yangu inasema mimi nitakwenda. Sitaki niwekewe mkono, sitaki niende kudai uponyaji. Mimi mwenyewe naenda kuuchukua, naenda kuchukua uponyaji wangu. Na mimi ninajua wale wote watakayekuwa wamezingira Yesu watafanywa vipofu, hawataniona. Na mimi nitakapotoka hapa nitapenya ndani ya hawa watu, hawatajua mimi napita. Nikifika kwa Yesu nitaenda, na sitaki maneno mengi. Mimi ninalotaka ni hilo vazi lake tu. Pole mimi nishike hilo vazi na shida yangu imekwisha. Mwanamke huyu alitengeneza imani yake mwenyewe. Mwanamke huyu alichukua hatua ya imani. Hakutaka maneno, hakutaka kuongea na wanadamu, hakutaka kuambia chochote. Imani yake ndiyo ilikuwa inafanya kazi. Katika Hebrews 11 verse 1, neno la Mungu linasema imani ni kuwa na hakika na mambo yatarajiwayo. Semeni, imani ni kuwa na hakika na mambo yatarajiwayo. Hamkunywa chai asubuhi? Sauti iko wapi? Sema, imani ni kuwa na hakika na mambo yatarajiwayo. Watu wote hawajasema. Watu wote hawajasema. Mimi sijasikia.
Unasema nini?